Na ndio maana unaweza kuwa umelala usiku, aidha ukiwa mdogo au umekuwa mtu mzima, alafu ukaota mtu amesimama mbele yako na hajakusemesha kwenye ndoto, hajakusemesha chochote. Lakini umeona tu mtu amesimama, alafu hata sura yenyewe hujajua ni nani, lakini kwenye ndoto umeona mtu amesimama mbele yako na hajaongea na wewe chochote. Na baada ya hapo unashangaa, unazinduka kwenye usingizi, alafu unakuta moyo unaenda mbio, alafu unakuta unapata shida kwa ajili ya ile ndoto uliyoota. Tayari ule ni ujumbe ambao adui ameleta juu yako. Na kuna watu wengine wameota, badala ya kuendesha gari kwamba linaenda mbele, akajikuta anaota ndoto anaendesha gari linarudi reverse. Alafu mwisho wa siku anashangaa alikuwa anafanya biashara, biashara zinaanza kuporomoka, zinaanza kuisha. Na kama hujakutana na mtumishi wa Mungu ambaye anatembea, ninapoongea haya ninayoongea, naomba unisikilize na unifuatilie. Naweza nikawa ninaongea haya, kuna mtu ambaye unapita kwenye hali hiyo, kuna mtu unapita kwenye hayo mazingira, lakini nataka nikuhakikishie kwamba Mungu aliyekuleta asubuhi ya leo mahali hapa ana makusudi na maisha yako. Nasema ana makusudi na maisha yako. Hilo ni anga ambalo adui analitumia kwenye ulimwengu wa roho. Na ili ufunguliwe lazima ukutane na mtumishi wa Mungu ambaye anaelewa.